Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support. Thank you so much and may God bless you. Okay, our today's video is about Oga Obinna, Dem wa Facebook na Pamela. We, hey. Nawaambia guys ni kumoto, moto kama pasi. We, streets hazilali, yani watu wako active kwa streets, yani wanakimbia kila kona. We, we. Sasa Oga Obinna ameamua kuongea juu sababu ya kuongea kwake amereact sababu watu wamekuwa too much into him. Watu wamekuwa according to speculations, watu wamekuwa wakinini wakispeculate that eti Oga Obinna kuna venye amependelea nani, amependelea Pamela sana, eti wana compare Pamela na Dem wa Facebook. So watu wamekuwa wakimnini wakimwambia mambo mingi sana, mafans wakisema wewe wacha kucompare Dem wa Facebook na Pamela, hakuna pahali wataweza match, energy ya Pamela ni tofauti na ya Dem wa Facebook. We, mambo ikakuwa mingi sana, na to be sincere, energy ya nani Dem wa Facebook iko on another level. Hatusemi Pamela si wa vibe, but hii comparison need something else. Hatufai kuwa compare hata kidogo. Kila mtu ako na yani ile nini yake, ile energy yake, yani tuseme kuna venye tu kila mtu ana attract fans wake kivyake, unaona? Yeah, kuna venye tu mtu ana attract fans kivyake. Hatuta expect wote wakuwe na same energy. No, kila mtu tu ako na energy yake. Alafu sasa to make the matter worse, Dem wa Facebook yeye haongei, but sasa mafans wameingisha hii ikakuwa kama drama, wameingisha hii ikakuwa drama juu sioni ni aje watu wana compare Pamela na Dem wa Facebook. Oga Obinna hata hii kitu imemchosha, imebidi akuja aseme yeye ana recognize Dem wa Facebook na anytime ata choose to Dem wa Facebook. I like the fact that Oga Obinna ana treasure Dem wa Facebook no matter what. Yeye anajua Dem wa Facebook ako level yake kivyake. Na mkiangalia venye Oga Obinna alikuwa anapiga show na Dem wa Facebook na saa hii venye anapiga show zake na Pamela akiwa involved ni tofauti sana. Hiyo vibe iwezi kuwa same na ya Dem wa Facebook. Kila mtu ako na character yake, ako na vibe yake, ako na energy yake. So those two are very different cases. Very different. So tuache kugonganisha hao watu sana. Pamela aplay part yake, Dem wa Facebook aliplay part yake, na in case arudi ata play tu part yake. Watu wengi wameongelelea Oga Obinna, mara hata anakuanga na Pamela, wako na friendship, wako na relationship, I don't know what, I don't know nini. Proof iko wapi that Oga Obinna anakuanga na Pamela? Proof iko wapi? Like watu hata wakijoke kidogo, wakivibe kidogo, mnakuja mnaanza kuwekelea mtu eti Oga Obinna ni mbaya, sijui anafanya nini. Wehe, tuna mtitle jina ingine hapo hadi mi hata siwezi shout. We, imagine si kila mtu tutapiga picha itamaanisha tuna date. Si kila mtu tutapiga picha ama tuta joke joke na yeye kwa kamera, watu waanze kujijazia this person normally do this, so it's possible for him to do this. We, yani tunakuanga so fast kujudge. Mi chenye tu nimependea Oga Obinna, amedefend Dem wa Facebook, ameweza kusema hata ikuwe nini, he will always choose Dem wa Facebook even a thousand times. Hapo nayo nimependa kabisa. Kwanza hiyo itaweza fanya ni mdefend kabisa. At least ana recognize who Dem wa Facebook is. Imagine ana recognize Dem wa Facebook. Sasa kama angemwonyesha madharau nayo hapo tungemtandika viboko kwa mtandao mbaya sana. But at least ana treasure, ana cherish that girl. Hizo moments walikuwa nazo wawili, mliona zilikuwa ni moments za kuremember each day. Ni moments hata sisi mafans tukiziangalia we admire and we wish Kuona moments kama hizo tena, eh? So Dem wa Facebook na Oga Obinna walishake social media, kusema tu ile ukweli walishake, na hakuna watu wengine hata kukuje nani kwa hiyo show yake, hakuna mtu atawahi outdo Dem wa Facebook. No wonder mnaonanga Dem wa Facebook huwa ashuki, pia Oga Obinna huwa ashuki. Hata watu wakijaribu, mtu niliona anaweza vibe sana sana kidogo na Oga Obinna nikicompare Pamela na Pritty Vishy. Pritty Vishy ako somehow kuna venye anajua kumake hiyo nini show ikue lively, ana make some funny nini reactions, ana make some jokes in within, so at least huyo pia ataweza vibe na Oga Obinna kidogo. Na ni Pamela na yeye pia part yake si hiyo ya kumake watu nini wakuwe happy ama ni yeye kazi yake, yeye ameajiriwa kazi tofauti, hata nyinyi mnajua. So hata Pamela hayuko that close to Obinna. Hata mkimwangalianga kwa kamera kuna venye Pamela huwa ana shy off. Na kushy off haimaanishi eti ameikuwa in relationship na Oga Obinna, hapana. Saa zingine you can respect someone by the way, even from the word go Pamela alikuwa shy. Hata mkiangalia interview yake ya kwanza na Oga Obinna, hakuwa that open to Oga Obinna. Sio like Dem wa Facebook alikuwa very free na Oga Obinna, but Pamela from the word go alikuwa somehow shy shy. Even now hawajai kuwa that close. Hata kama wana make some content nini nini wakidansa ama nini, bado hakuangi that free, eh? Unaona, so tusimjudge sana, tuseme maybe kuko na hivi na hivi na hivi. Na niliwaambia kama kuna kitu itawahi happen ama imesha happen, haitawahi jificha kwa social media. Mnaelewa what's social media, na hakuna kitu hujificha. Unapatanga watu wameropokwa. So hebu tu chill, tusubiri chenye kitawahi zaliwa, hata kama ni 10 years to come. Juu tukianza kujudge this early, at least wacha tu appreciate Oga Obinna ameshikilia Pamela mkono. Pamela amechange, she can do anything, she can pay her bills. Hiyo ndio friendship ama hiyo ndio kusaidiana, hakuna kitu ingine. Hautawahi furahia ukiona mwenzako anateseka and you have potential ya kumsupport. You have the capability of holding hands of that person ainuke kidogo. Juu kama si Oga Obinna hatungejua Pamela. Yani hata kama angepanda sio that much. So at least amemboost. Ameboost Pamela. Ukweli na usemo wenye anasema yeye sijui Pamela alikuwa anajulikana. Nani alikuwa anajua Pamela? Pamela alikuwa chini. Oga Obinna amemfikisha somewhere penye sahii anaweza kulia. Pahali sahii hata akiachiliwa anaweza jisimamia. So tusitakange tu kupaka mtu tu matope na tusimuapplaud penye amefanya vizuri. Yaani saa zingine tupigiange mtu tu makofi. Kale ka uzuri hata kama ni 10% amefanyia mtu. It's better than nothing. It's better than nothing. And that's it. So, Dem wa Facebook, penye huko ujue Oga Obinna anakutambua sana. Hata yeye kwa roho yake anajuanga. Both of you did something big. You did something, mlivunja record, wacha niseme hiyo. Eh? Mlivunja records. So, keep doing you, usisikize maneno ya watu. Hata kama watu watakutafuta maneno aje, wewe fanya vitu zako kivyako. Ile siku tu mmepanga show yenu mkuje mchape show. Bado tunakuhitaji, tunataka ile link ya African Queen. We are ready for you, my darling. We are very ready for you. Stori za watu wacha, na ndio maana unaona watu wanakupenda, wanataka hata ukuwe hiyo African Queen. Usisikize mambo ya watu mingi. Hii ni ya tu kutafuta maneno, uongee ama uropokwe, but Dem wa Facebook venye namjua, sio mtu wa kuropokwa. Ana keep to calm mpaka mwisho. And that's the best of all. So, Oga Obinna, shout out to you. Dem wa Facebook, shout out to you. Pamela, endelea kutia bidii, fanya chenye unafanya, endelea kujishughulisha kimaisha. We hata we usiingie kwa mascandal hapa na pale, ushinde kuanikwa, kuambiwa vitu haziko. Usisikize negativity, jijenge.
Uliingia kwa mtandao ukijua lazima kuna bullies na kuna nini. So do you fanya chenye kilikupeleka pale kwa Obinna na urespect your boss. Usikuwe close to your boss that much ndio watu waache kujudge. Watu wataongea mingi. Ukuwe umefanya ama hujafanya, bado watu wataongea. Hivyo ndio unafaa kujua. Unafaa kuset your mind, anything can happen. Mafans wataweza kusurprise anytime. Fans wanakuanga hivyo. Na wengine unapata wanapenda Pamela but wanataka kumrusharusha tumawe waone venye ata react. Wengine pia wanarushanga Oga Obinna, lakini Oga Obinna uzuri ashazoea lifestyle ya nini ya social media, so yeye hananga threats sana, huwa haitake in sana sana. So Pamela ndiye ana grow grow, at least itaweza mtrigger kidogo, but ajue how to handle all those nini cases. Hivyo tu ndio naweza mwambia. So guys, thank you so much for your support. Tuendelee kusapotiana, wenye wanakuja comment section wanaongea vizuri. Thank you so much, may God bless you. Tuendelee kusapotiana. Ukipata mtu hauja support comment section, tusapotianeni kabisa. For the new subscribers, feel at home, feel much welcome. For the returning subscribers, thank you so much. May God bless you. Thank you and bye bye for now. Take care.